Taarifa kutoka katika jeshi la polisi kule Rombo wanasema dereva bodaboda Jackson Ngowi mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Maharo, kata ya Makindi, wilaya ya Rombo katika mkoa wa Kilimanjaro, aliyotoweka kwa siku 5, mwili wake umekutwa ukiwa umetekelezwa kwenye moja ya shamba lililopo katika kijiji cha Ngambeni ukiwa umeharibika vibaya. Kijana huyo anadaiwa kutoweka Julai 14 mwaka wa 2024 baada ya kukodiwa na mtu asiyefahamika, huku wenzake kijiweni kwake wanakofanyia kazi wakidhani ni abiria wa kawaida tu. Baada ya kuondoka na mteja huyo, hakuonekana tena kijiweni hapo wala nyumbani kwao mpaka mwili wake ulipokutwa siku ya jana jioni ukiwa umetekelezwa kwenye shamba hilo. Taarifa inadai baada ya kutoonekana nyumbani kwao, jitihada za kumtafuta zilifanyika sambamba na kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Hata hivyo, simu zake pamoja na pikipiki yake hazijulikani zilipo mpaka sasa. Akizungumza na gazeti la Mwananchi siku ya jana Ijumaa, kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema baada ya kijana huyo kutoweka nyumbani kwao, familia ilitoa taarifa polisi ambao ilimsaka kabla ya mwili wake kuokotwa siku ya jana. Ni kweli tunafanya uchunguzi wa tukio hili kwa sababu mwanzoni tulipokea taarifa za kupotea kwake, lakini jana tumepata taarifa ya mwili wake kukutwa umetelekezwa shambani ukiwa umeharibika. Sasa tunachunguza kujua kama ni kifo cha kawaida au kimesababishwa na binadamu, anasema Kamanda Maigwa. Kamanda Maigwa amesema tayari wamefungua jalada la uchunguzi kuhusu tukio hilo. Aidha, amesema mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Huruma katika wilaya ya Rombo ukisubiri uchunguzi wa madaktari kubaini sababu za kifo hicho. Akizungumza kupotea kwa kijana huyo, mmoja wa marafiki zake Ngoi ambaye pia ni msemaji wa familia yake Miki Kinabo amesema Julai 14 kuna abiria alifika kijiweni kwao katika maeneo na kumkodi jamaa huyo, lakini kwa kuwa anakwambia huwa hatuna kawaida ya kuulizana unaenda wapi baada ya kukodiwa, basi akaondoka na amesimulia Kinando. Lakini baada ya hapo Kinabo amesema Ngoi hakuonekana tena kijiweni hapo wala nyumbani kwao mpaka maiti yake ilipokotwa shambani siku ya jana jioni. Tulipoambiwa kwamba hapatikani siku ya Jumatatu Julai 14, madereva bodaboda wote tulianza kumtafuta tukishirikiana na ndugu zake, na tulikwenda wote kutoa taarifa polisi na tukasambaza taarifa kwenye makundi yetu yote ya WhatsApp hospitali, lakini hatukufanikiwa kumpata mpaka tulipopata taarifa jana saa 11 jioni kwamba mwili wake umeonekana katika maeneo ya Ngambeni, amesema Kinabo. Kinabo amesema Ngoi atazikwa nyumbani kwao siku ya Jumamosi baada ya taratibu za kipolisi kukamilika. Na mpenzi mtazamaji, katika taarifa ambayo ni ya kusikitisha, sio nzuri, tunaambiwa kwamba kikongwe wa miaka 90 amefariki dunia kwa kushambuliwa na nyuki. Mkoani Arusha, vilio pamoja na simanzi vimetanda katika boma la Kitongori lililopo katika kata ya Otiroto, wilaya ya Arumeru, baada ya nyuki kumvamia na kumsababishia kifo Penina Tatayo mwenye umri wa miaka 90. Penina amefariki dunia wakati akipelekwa hospitalini katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru kwa matibabu baada ya kuvamiwa na nyuki hao alipokwenda shambani kuchimba magimbi. Akithibitisha kutokea kwa taarifa hiyo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha Masejo amesema tukio hilo limesikika na analifuatilia kujua undani wake. Hata mimi nimesikia kama unavyonieleza, sijui undani wake sasa, maana tuko kwenye maandalizi ya mapokezi ya Mwenge. Mtoto wa marehemu Obedi amesema majira saa 9 alasiri akiwa nyumbani kwake jirani na kwa marehemu alisikia ukunga ukitokea mashambani, na alipofika katika eneo ilipotokea sauti hiyo akakuta mama yake ameanguka chini ya moja ya miti yenye mizinga huku akishambuliwa na nyuki. Nilimkimbilia mama yangu na kuanza kumburuza kumtoa katika eneo hilo, wakati watu wengi wakiwa wamefika, lakini hakuna hata mmoja alithubutu kusogea. Baada ya kumsogeza na nyuki kupungua, ndipo watu wengine wakasogea kunisaidia, amesema Obedi ambaye pia amejeruhiwa sehemu za mikononi na usoni. Amesema wakati anampeleka hospitalini kwa matibabu, mama yake alikuwa amekwisha poteza fahamu. Baadaye alifariki dunia akiwa njiani. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuokoa maisha ya mama, hata Nilivyoishiwa nguvu nilitoa sauti ya juu kuomba watu wanisaidie, lakini hata hivyo haikuwa bahati tena mimi kuwa na mama duniani, amesema Obedi na kuangua kilio upya. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji kilichopo katika kata hiyo amesema majira ya jioni alipigiwa simu na wasamaria wema kuwa Bibi Boma amevamiwa na nyuki. Aliwahi katika eneo la tukio na kuungana na wananchi kutoa msaada.